Manispaa ya Songea bado ugonjwa wa malaria ni tatizo kubwa, kwani huchukua nafasi ya kwanza katika magonjwa 10 yanayoongoza kwa matibabu ya nje na ndani, hususan watoto chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito. Ugonjwa wa malaria huenezwa na mbu jike aina ya Anopheles. Miongoni mwa dalili za ugonjwa huu ni homa, maumivu ya viungo, mwili kulegea, kichwa kuuma, baridi na kutetemeka, kutapika, kuharisha, maumivu ya kifua, kukosa hamu ya chakula, kuvimba wengu, kuvimba bandama, degedege na upungufu mkubwa wa damu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na takwimu za idara ya afya za mwaka 2016 katika manispaa ya Songea, waliougua ugonjwa wa malaria na kupata matibabu ya nje ni 5926 ambayo ni asilimia 2.4 ya wagonjwa wote 244,245 waliopata matibabu ya nje. Wagonjwa waliougua ugonjwa wa malaria na kulazwa kwa mwaka 2016 ni 6,042 sawa na asilimia 2.5 ya wagonjwa wote 244,425 waliolazwa. Watoto chini ya umri wa miaka 5 waliougua ugonjwa wa malaria na kutibiwa kwa matibabu ya nje walikuwa 2258 sawa na asilimia 3.3 ya wagonjwa wote 68,796 chini ya miaka 5 waliopata matibabu ya nje. Watoto 76,610 chini ya umri wa miaka 5 waliopata matibabu ya ndani, kati yao watoto 2374 walitibiwa na kulazwa kwa tatizo la malaria sawa na asilimia 3.1. Aidha, vifo vilivyotokea dhidi ya ugonjwa wa malaria kwa mwaka 2016 ni 87 sawa na asilimia 10.9 ya vifo vyote 798 vilivyotokea kutokana na magonjwa mengine. Watoto chini ya miaka 5 waliokufa kutokana na ugonjwa wa malaria ni 34 sawa na asilimia 8 ya vifo vyote vilivyotokea kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 ambavyo ni 401. Ni dhahiri kuwa malaria huathiri zaidi watoto wenye umri chini ya miaka 5 na akina mama wajawazito, kwa sababu katika kundi hili kinga ya kupambana na malaria ni kidogo. Ukilinganisha na takwimu za mwaka 2015, waliougua ugonjwa wa malaria walikuwa 28,624 sawa na asilimia 16.9 ya wagonjwa 169,266 waliopata matibabu ya nje. Waliougua ugonjwa wa malaria na kulazwa walikuwa 8,084 sawa na asilimia 28.8 ya wagonjwa wote 30,129 waliolazwa. Vifo vilitokea kutokana na ugonjwa wa malaria kwa mwaka 2015 vilikuwa 138 sawa na asilimia 14 ya vifo vyote 942 vilivyotokana na magonjwa mengine. Watoto chini ya miaka 5 waliokufa kutokana na malaria walikuwa 57 sawa na asilimia 10 ya vifo vyote 572 vilivyotokea kwa magonjwa mengine kwa watoto chini ya miaka 5.